بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 12 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Taamulatun fi mas'alati al-hajri fi dawi al-kitabi was-sunnati wa fahmi salaf al-umma لفضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma maqasid, maana malengo hayo kwa ajili yake sheria imeamrisha kuwagura wale wanaostahili kugurwa. Tulifikia al-maqsid ar-rabi', malengo na makusudio ya nne, an-nushu li'ammati al-umma. Katika jambo la hajr muna nasiha kwa umma kwa ujumla. قال الشيخ حفظه الله: لأن الدين النصيحة، كما قاله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. Sababu dini ni kunasihiana, dini النصيحة. في حديث تميم الداري في صحيح مسلم، وفيه قوله عليه الصلاة والسلام: قلنا لمن يا رسول الله؟ نصحك وناني يا رسول الله؟ قال: لله ولرسوله ولكتابه ولأئمة المسلمين وعامتهم. Sasa hapa wanaolengwa ni wale amma Waislamu, na hii hadithi na maelezo yake marefu mahala pake. Qala wa min tamami nasihati, na katika ukamilifu wa kuwapendelea kheri na kuwanasihi Waislamu, himayatul mujtama'i min al-mukhalafati wal mukhalif, kuhami mujtama wa Kiislamu kutokamana na mukhalafa, makosa, bid'atan au ma'siya, iwe ni bid'a iwe ni ma'siya. Wal mukhalif, na yule anayekhalifu. Watahdhiru minha wa min ahliha, na kutahadharisha watu kutokamana na mukhalafa, makosa kama yale, na wale wanaoyafanya makosa yale. Na hapa kuna jambo muhimu naonelea nilitanabahishe nalo ni kuna baadhi ya watu utawakuta wasema, wewe tahadharisha kutokamana na lile kosa, usimuingilie yule anayefanya lile kosa au yule anayelitangaza lile kosa. Bimaana tahadharisha watu kutokamana na bid'a, lakini usimuingilie yule mtu anayefanya ile bid'a. Kwa kweli ile bid'a hainge kuwepo lau kama huyu mubtadi' hakuifanya ile bid'a. Na hata siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawahukumu watu kulingana na nini? Na makosa yao. Hata yahukumu makosa awaache watu. Si mafahamu? Shirki iende motoni, washirikina ende peponi. Waiona hiyo? Ndio itakuwa hivyo? La, la. Kwa sababu walioifanya ile shirki ni hao washirikina, Kwa kuja kutofautisha baina ya kosa na mkosi hapa sasa kuna matatizo. Hii ni manhaji mpya hii ya kibiashara ambayo imezuka kwa baadhi ya mahizbi, kwa sababu wao wajijua tayari wao ni majruhun, wamejeruhiwa. Kwa hivyo kwa kuogopa kuwa wataingia katika hili jambo, ukawaona watunga mambo ili kujihami na kuzuia kule kuingia shakhsia zao katika yale makosa ambao wayafanya. Kwa hivyo kinachotahadharishwa ni yale makosa na watu wa yale makosa, wa man'u intishariha, na kuyazuia yasienee. Wa hadha maqsidun haqqaqahu ahlu sunnati amaliyan bi'ilmin wa 'adlin, na haya malengo wameyahakiki ahlu sunna kwa ilmu na kwa vitendo, tena kwa uadilifu kabisa. Wamehakiki hili jambo ahlu sunna kwa vitendo, kwa ilmu na uadilifu. Na leo nitajaribu kuzungumza makini, kwa sababu kuna mambo muhimu hapa nataka kuyabainisha, ambayo mara nyingi wengi katika watu kwa kutoelewa huwaelewa vibaya ahlus sunna, huwaelewa vibaya salafiyun katika hili jambo, wakaona ni kana kwamba wamekuja na kituko wamekitunga wao. Hawa vijana wanaojiita masalafi, basi wao wametunga mambo kisha wakayapandikiza wakasema ni dini hii. Kwa naona nizungumze taratibu na hizi akwali nizisome taratibu ili kueleweke kwa makini kabisa. Akhraj al-Lalaka'i rahimahullah fi usul i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa قول الحافظ قتادة رحمه الله. أسمى قتادة رحمه الله: إن الرجل إذا ابتدع بدعة، حقيقة mtu akizua uzushi katika dini, yajibu an tudhkara hatta tuhdhara, ni wajib ile bid'a itajwe ili watu watahadharishwe nayo. Amesema ni wajib, si khiari. Kwa wale ambao wameingia katika uwanja wa da'wa na wakajinasibisha na sunna, wajue kuwa wana uwajibu ambao uko juu ya shingo zao, nao ni uwajibu wa kuwaonya watu kutokamana na nini? Na uzushi katika dini ya Allah. Wasipofanya hivyo itakuwa wafanyia ghushi Waislamu, hawajawatakia kheri wala hawajakuwa ni wenye kuwapa nasaha Waislamu. وأخرج الحافظ العقيلي رحمه الله في الضعفاء بسند لا بأس به عن مؤمل بن إسماعيل أنه قال: إن سفيان الثوري لم يصل على ابن أبي رواد، وهو عبد العزيز بن أبي رواد، فقيل له يعني لماذا لم تصلي؟ سفيان الثوري hakumsalia Ibn Abi Rawad, akaulizwa kwa nini hukumsalia? Faqala wallahi inni la ara as-salata ala man dunahu indi, wacha yeye, kuna watu ambao ni waovu kuliko yeye na mimi naona kuwa yafaa kuwasalia, hata yeye naona yafaa kumsalia. Kwa nini mmewacha kumsalia? Walakinni aradtu an uriya an-nasa, jazakallahu khair, annahu mata ala albid'ati au ala bid'atin, lakini mimi nilitaka kuwaonyesha watu kuwa huyu mtu amekufa katika bid'a, ndio maana sikumsalia. Chukulia mfano wa jambo kama hili likifanyika leo, watu watamchukulia yule mtu ni mtu wa aina gani? Chukulia mfano tu, litokee leo jambo kama hili, Kuwa mwanachuoni mkubwa katika wanawavyuoni wa sunna pengine awe ameswali katika ile sehemu ambayo kumeletwa maiti ya mlinganizi katika walinganizi wa bid'a, kisha watu wamesimama wamswalia, yeye akatoka kaenda zake. Watu watamchukulia vipi? Ambapo kile kitendo alichokifanya kitakuwa ni sawa kabisa, hakina makosa ndani yake, lakini kutatokea watu masha Allah, utajua kama Uislamu una mamufti wengi sana wakati huo. Sasa hili ni dogo, kuna kubwa zaidi hapa tutalisoma mbele. Bal kadhalika akhraj al-Uqayli rahimahullah ta'ala fi ad-du'afa 'an ath-Thawri annahu lamma wudi'at al-janaza, lile jeneza lilipowekwa, fajaa rahimahullah واصطف الناس للصلاة، جاء الثوري فصارت الناس تقول جاء الثوري جاء الثوري. إمام سفيان الثوري سمع الإمام الثوري ويواجه ما شاء الله mkuja bana kumswalia bana. Naona afsihu lahu, mwekeni nafasi ili amsalie. Falamma afsahu lahu, walipomwekea nafasi ili aje kuingia kwenye safu amsalie, jaa wa shaqqa as-sufufa wan-nasu yanzurun, akaja akapasua zile safu na watu wamuona. Fajawaza aljanazata wa lam yusalli alaiha, kisha akalipita lile jeneza, huyo kenda zake akumsalia, kenda zake akumsalia. Wadhālika li'annahu kana yara al-irja, sababu yule bwana aliyekufa alikuwa ni katika murji'a, hakumsalia kenda zake. Ath-Thawri rahimahullah. Na ndio maana tusema kuwa lau kama utawatizama salafu salih na muamala wao dhidi ya watu wa bid'a, utakuta kuwa kile ambacho leo watu wakiona ni kikubwa kwa masalafi kujitenga kwa ajili ya kuhifadhi dini yao, kujiweka mbali na ahlul bid'a, wakakiona ni kikubwa, wallahi kwa salaf hawa ahlus sunna leo wanachokifanya bado ni madhaifu sana, ni madhaifu sana katika namna salaf walivyokuwa wakiamiliana na ahlul bid'a. Pamoja na kuwa leo waweza kumwona mtu bid'a yake ni kubwa zaidi kuliko hii. Salaf walikuwa na misimamo migumu sana dhidi ya ahlul bid'a, kuwagura mpaka wanapokufa. وجاء في ترجمة الحسن بن صالح بن حي من السير أن أبا صالح الفراء قال: حكيت ليوسف بن أسباط عن وكيع شيئا من أمر الفتن. Nilimtajia Yusuf ibn Asbat kutoka kwa Waki' sehemu katika mambo ya fitan. Faqala dhaka yushbihu ustadhahu al-Hasan ibn Salih, sema yule amefanana na mwalimu wake al-Hasan ibn Salih, yani mzushi kama mwalimu wake. Qultu li Yusuf, nikamwambia Yusuf ibn Asbat, ama takhafu an takuna hadhihi ghiba, je, huogopei kuwa hili jambo itakuwa wasengenya? Na hapa nataka kuweka wakfa kidogo kuwa na tutalitaja zaidi huko mbele suala la kutahadharisha watu kutokamana na watu wa bid'a kwa kuwataja kwa majina, ikiwa imepelekea kufikia kutajwa kwa majina halina matatizo katika sheria, bali ni jambo ambalo la juzu ikiwa imepelekea hali kuwa kuna dharura na kuna maslaha kutajwa kwa jina yule mzushi, basi atatajwa kwa jina lake. Na wako mpaka leo kuacha katika ahlul bid'ah wako watu ambao ni salafiyun, wako katika uwanja wa da'wa na wajiita kuwa ni masalafi, Lakini pia waona kuzungumza makosa kama haya kwa kuwataja nkusengenya, mpaka wengine wakasema kazi yao kusengenya tu. Lakini wenye kufahamu manhaj waelewa kuwa anayesema maneno haya ni makosa, si kweli, si kweli. Na si sawa kusema kwa mfano kuwa sisi masalafi kazi yetu kuzungumza watu, lakini hatuangalii yetu, tuna makosa mengi kuliko wale watu. Basi wewe mubtadi' ikiwa hivyo, ikiwa wewe unwashinda wale watu wa bid'a kwa makosa, sasa waita nini wale watu wa bid'a? Si kuna mambo mengine mtu aweza kuzungumza hayapimi kwa mizani ya kisheria. Mtu useme kuwa sisi tuwazungumza watu na sisi tuna makosa mingi kuliko wale tunaowazungumza, maana yake nini? Maana yake ikiwa yule ana bid'a moja, wewe una 70 na 100. Sasa wewe una nafasi gani ya kuzungumza watu wa bid'a wakati wewe una bid'a 100, wewe wazungumza watu wa bid'a? Kuna mazungumzo mengine yana mubalagha na kupita mipaka. Haya si mazungumzo ya mtu wa sunna, hawezi kuzungumza hivyo. Mtu wa sunna azungumze hivyo. Wallahu musta'an. Kwa hivyo hapa masala ya kuwa huyu amemtaja huyu akasema huyu amefanana na mwalimu wake Al-Hasan ibn Saleh. Kijana amwambia, je, huogopei kuwa umeingia katika nini? Ghiba. Qala walima ya ahmaq, kwa nini wasema hivyo mjinga wewe? Atukana bwana. Oh, maneno yake makali kweli. Ahmaq. Wasema, kwa nini wasema hivyo wewe mjinga wewe? Wala haikuchukuliwa hii katika kuwa yuatukana. Na inshallah taala nitakuwa na kikao, nitakuja tu kutaja maneno ya salaf katika kuwatandika watu wa bid'a kwa maneno makali kweli kweli, mpaka wengine waitwa kelbu, himar, wewe dajjal, wewe. Si yangu, nitakuja kunukuu hapa maneno ya salaf ambao yale yale ambao leo ukisema chini ya hapo ambiwa wafanya nini? Watukana watu. Na nikisema salaf nazungumzia kuanzia masahaba biidhnillah taala, na iko bahth tayari kuanzia masahaba kina Abubakar Siddiq kushuka chini hivi, na yale maneno makali waliotumia kwa mukhalifin. Na ndio hapo utaona mfano huu wasemani walima ya ahmaq, na ni mtu yuko naye pale amwambia hivyo, ana khairun lihaulai min abaihim wa ummahatihim, mimi ni mbora kwa hao watu wa bid'a kuliko baba zao na mama zao juu yao. Kwa nini? Ana anha an-nasa an ya'malu bima ahdathu, mimi na wakataza watu wasiyatendee kazi yale walioyazua wao. Fatattabi'uhum awzaruhum, mizigo ya madhambi itawafuata wale, watabeba madhambi yao na madhambi ya wale waliowapoteza. Waman atrahum ay madahahum, na yule anayewasifu, kana adarra alaihim, huyo ndiyo anayewadhuru hao anaowasifu, pamoja na kuwa yuwajua kama katika makosa. So na hatari hapa. Kuna watu utaona mtu mukhalif, akhalifu, amsifu yule mashaallah kadha, kumbe hajui ndio yomdhuru yule. Na yule ambaye yomzungumza vibaya yeye wamuona ni mbaya kweli, lakini wallahi ukweli ni kheri kwake, kwa sababu azuia watu wasimfuate. Si wengi wenye kufahamu haya, haswa katika wakati wa ghurba ya sunna, sio wengi wenye kuyaelewa haya. قال الإمام المروذي رحمه الله: قلت لأبي عبد الله، يعني أحمد بن حنبل، ترى الرجل يشتغل بالصوم والصلاة ويسكت عن الكلام عن أهل البدع، أي ما يتكلم. Waona kuwa mtu ajishughulishi na somo na swala zake, anyamaze kutokamana na kuwazungumza watu wa bid'a, bimaana asizungumze watu wa bid'a. Kwa mfano katika asri hii tunaoishi leo, Akaambiwa mtu waonaje? Mtu akajishughulisha na swala yake na somo yake, aachane na kuwazungumza watu wa bid'a. Ni khairi ama wazungumza watu wa bid'a? Nafikiri nasaha yule mbora katika wao atakwambia, watakia nini bwana kuwazungumza watu wa bid'a? Wewe swala zako na somo zako utaulizwa, hutoulizwa wewe kaburini kuwa yule ni mubtadi ama si mubtadi. Sio lugha kama hizo zatumika na shubuhat kama hizo zatumika. Sasa tumsikie huyu imam katika immatul muslimin, imamu ahli sunnati wal jamaa, Ahmad ibn Hanbal, asemaje? Fatwa yake ni ipi? Fakalaha fi wajhihi, akakunja sura kwa hasira. Imam Ahmad alipomsikia sema yale maneno akamkunjia sura yule bwana. Qala idha huwa salla wa sama wa i'tazala an-nas alaysa huwa li nafsihi, ikiwa huyu bwana ataswali na kufunga akajiweka mbali na watu, si hilo amejifanyia nafsi yake, yani faida yake yarejea kwake tu. Qultu bala, akasema ndio. Qala fa idha takallama lahu wa lighairihi, fa idha takallama lahu wa lighairihi, lakini akizungumza watu wa bid'a ajiri ile apata yeye na pia faida yake na maslaha yake yafika kwa wengine ambao watawatahadharisha kutokamana na watu wa bid'a. Yatakallamu afdalu, azungumze ni bora zaidi. Kuzungumza kwake dhidi ya watu wa bid'a ni bora zaidi. Kwa hiyo usijali watu wanaposema kuwa kazi yao wao kuzungumza mambo ya bid'a. Alafu mimi nashangaa ikiwa kile wanachokifanya ahlus sunna katika kuwazungumza watu wa bid'a na makosa yao ni sawa, basi wawacheni waendelee kuwazungumza watu wa bid'a na kuziweka wazi bid'a zao na kuwaonya watu. Na ikiwa wewe wasema kuwa kile wanachokifanya ahlus sunna as-salafiyun cha kuwazungumza watu wa bid'a na kuwazungumza watu ni kibaya, basi wewe hapo unachokifanya ni nini? Si wewe pia wazungumza? Kwa waingia katika kile kitendo ambacho wawakataza salafiyun. Waweza kumuona mtu azungumza kwa ukali, tena mkali kweli, kisha sema dawa haiendi hivyo bana, dawa yataka upole. Mbona wewe hutumii upole hapo? Hao unaowazungumza hawastahili upole. Nani anayestahili upole? Utaona wakizungumza wakasema kazi yao hawa watu kuzungumza watu, na wazungumza nani? Majini. Hao unaowazungumza wewe majini ama ni watu? Ama ni wanyama? Si watu hao. Ama ni halali wewe kuwazungumza, lakini wao kuzungumza watu wa bid'a haramu, sio? Mbona mwajigonga gonga? Lakini ndivyo inavyokuwa. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sababu hiyo manhaj mnaoitunga nyinyi haitoki kwa Allah, hakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana yajigonga hapo hapo, wakataza tabia ambayo wewe waifanya, kisha wamwambia mwenzako mmakosa. Ulikuwa sawa sawa unyamaze, utandikwe wewe nyamaza tu. Wewe kazi yako kunyamaza. Uzungumzo utakavyozungumzwa wewe nyamaza tu. Kwa nini? Kwa sababu ushatoa kaida tangu na mwanzo kuwa kile kitendo cha kufanya hivyo nini? Makosa. Kwa wewe ukikifanya utakuwa wafanya nini? Wafanya makosa. Wallahu almusta'an. وقال أبو الوفاء ابن عقيل قال شيخنا أبو الفضل الهمذاني مبتدعة الإسلام والواضعون للأحاديث أشد من الملحدين. Wazushi katika Uislamu, yani Waislamu na wale watunzi wanaotunga hadithi, hatari yao ni mbaya zaidi katika Uislamu kuliko makafiri wa wazi mulhidin. Ndio pale watu wasema mbona hawa wazungumza Waislamu wenzao, kwa sababu hatari yao hawa Kwa haya maneno ya salafa sisi tunukuu, nyie tu hamtaki kuelewa, lakini haya maneno yako wazi. Hatari yao ni kubwa zaidi kuliko makafiri wa wazi. Kwa nini? Lianna almulhidina qasadu ifsada ad-din min kharijin, sababu hawa mulhidin na kufar wamekusudia kuiharibu na kuifisidi hii dini kutoka nje. Wa haulai qasadu ifsadahu min dakhilin, ama hawa mubtadi'a katika Uislamu wamekusudia kuiharibu dini kwa ndani, wakiwa ndani yake. Fahum ka ahli baladin sa'u fi ifsadi ahwalihi, ni kama watu wa nchi fulani hivi wako ndani ya ile nchi na wenda mbio katika kuharibu na kubadilisha hali yake iwe mbovu. Walmulhiduna kalmuhasirina min kharijin, na wale makafiri mfano wao mulhidun ni kama wale waliowazunguka watu wa nchi ile kutoka kwa nje, wameweka ukuta, wale wako nje, hawa wako ndani, waharibu kwa ndani. Fadukhalau yaftahuna alhisna, wale walioko ndani sasa wale na uovu wao ndio watakaofungua ngome ili wale maadui wafanye nini? Waingie ndani hawa hawa. Fahuwa sharrun ala alislami min ghairi almulabisina lahu, kwa hivyo hawa ni shari kwa Uislamu kuliko wale ambao hawajauvaa Uislamu, wako nje ya Uislamu. نقله ابن الجوزي في مقدمة كتاب الموضوعات، ونقله أيضا شيخ الإسلام ابن تيمية في الصارم المسلول. وقال الإمام ابن قدامة في تحريم النظر في كتب أهل الكلام في معرض رده على ابن عقيل الحنبلي. ابن عقيل الحنبلي ni mwanachuoni katika wanawavyuoni wa madhhab ya Hanabila, lakini alikuwa na bid'a. Ibn Qudama katika kumrudi huyu mwanachuoni ambao wote wawili ni Hanabila, asema hivi: wama adati dhikru maaibi ashabina, si katika ada yangu kutaja aibu za wenzetu katika madhhabi yani Hanabila. Wa innani la uhibbu satra auratihim, na mimi napendelea zaidi nistiri aibu zao. Walakin wajaba bayanu hali hadha ar-rajul hina ightarra bimaqalatihi qaumun waqtada bibid'atihi ta'ifatun min ashabina, lakini imewajibika kwangu mimi kubainisha hali ya huyu bwana wakati wameghurika kwa maneno yake watu na wakamuiga katika uzushi wake kundi katika wenzetu, kwa kuwa wamuona huyu tuko naye katika madhehebu moja. Washakkakahum fi i'tiqadihim husnu dhannihim fihi, na ikawatia shaka katika itikadi yao kule kuwa na dhanna nzuri kwao kwa huyu bwana. Wa'tiqaduhum annahu min jumlati du'ati sunna, na kuitakidi huyu ni katika jumla ya walinganizi wanaolingania katika sunna. Fawajaba hinaidhin kashfu halihi, ikawa imewajibika katika hali kama hii kuweka wazi hali yake. Wa izalatu husni dhannihim fihi, na kuondoa ile dhanna nzuri waliokuwa nayo watu juu ya huyu mtu ili wamdhanie vibaya. Do ana nia mbaya huyu bwana, salala mwenzake hivi, bid'a hiyo. Usiwafanye watu wawe na dhanna nzuri na mubtadi'. Na ukimwona mtu ana dhanna nzuri na mubtadi', mtahadharishe kabisa, yule si mtu mzuri, yule chunga, ni mzushi yule. Qala liyazula anhum ikhtiraruhum biqawlihi, ili iondoke katika nyoyo zao kule kughurika kwao na huyu bwana. Wayanhasima ad-da'u bihasmi sababihi fa inna shay'a yazulu min haythu thabata, na ili kusimamisha na kuyaondoa yale maradhi kwa kuondoa na kuiua sababu yake. Sababu ukijua haya maradhi sababu yake ni kitu fulani, ukaiondoa ile sababu, yatakuwepo ile maradhi? Hayapo. Kwa chochote kile kitaondoka kwa kuondoa pale ambapo ndio chanzo chake. Ukishaondoa basi khalas, hakitaendelea kuwepo kitu kama kile.
Kuna maneno hapo ya Sheikh ulislam rahimahullahu ta'ala akieleza kuhusu hili suala tunalizungumzia, na maneno yake mazuri sana nitaeleza biidhnillah ta'ala baada ya mapumziko ya dakika 5. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inshallah tupumzike dakika 5 kisha tuendelee.